Mungu anaweza akatumia mtu mmoja, mtu mmoja tu kubadilisha maisha yako kuwa mazuri. Mungu anaweza kutumia mtu tajiri sana, vilevile anaweza akatumia mtu maskini sana, au mtu mwenye maisha ya kawaida tu kubadilisha maisha yako wewe kuwa mazuri. Ukisoma kwenye Biblia utakuta stori ya yule binti mjakazi aliyemwelekeza Naaman, jemedari wa jeshi, kupata uponyaji wake kwa nabii Elisha. Mungu anaweza akatumia mtu unayempenda sana au mtu anayekupenda sana kubadilisha maisha yako. Vilevile anaweza akatumia mtu unayemchukia au mtu anayekuchukia sana kubadilisha maisha yako. Yule mtu ambaye ametangaza uadui na wewe, yule mtu ambaye anahakikisha unakwama kwenye kila unachokifanya, akatumia anayoyafanya kwa uzuri kuhakikisha unapanda daraja kwenye haya maisha. Mungu anaweza akatumia mtu wa kabila lako, vilevile akatumia mtu asiye wa kabila lako, na ndio maana kwenye maandiko anasema atakupa makabila ya watu. Mungu anaweza akatumia mtu mweupe, vilevile akatumia mtu mweusi. Anaweza akatumia mtu mwembamba, vilevile akatumia mtu mnene. Mungu anaweza akamtumia yoyote amtakaye kubadilisha maisha yako, na ndiyo maana kila nyakati muombe Mungu akuinulie mtu kwa ajili yako sana, lakini vile vile usiache kumwomba Mungu akuoneshe, akufungue macho yako ya rohoni upate kumjua huyo mtu ni nani, ili isije ikatokea ukamchukulia mtu wa kawaida kuwa wa kawaida, ukamchukulia mtu yoyote kwa dharau, mtu ambaye angepaswa kukuvusha kutoka hapo ulipo na kwenda daraja jingine na kupandishwa kimaisha yakawa mazuri zaidi. God can use anyone, anyone to change your life for good.